Eh bana, hongera sana kwa tuzo.
Thanks, bro.
Hii ina maana gani kwako tuzo ya Trace Music kwenye career yako ya muziki?
It's a big thing, ni kitu kikubwa. Unajua Trace ni tuzo kubwa.
Yeah.
So kutambulika au kuonekana kazi yako, it's a big thing. So it's not only for me, it's for the industry. It's a very big thing.
Yeah, that's for sure.
Yeah.
Na speaking of Trace Music platform kama yenyewe inaongeza kitu gani kwenye muziki wetu?
Vitu vingi sana. Unajua Trace Awards ni tuzo ambazo zinaangaliwa kwenye mataifa mengi sana makubwa duniani kwa wakati mmoja, more than even 4 or 500 million people wanaangalia. Sijui namba vizuri, lakini nadhani hata zaidi pia, unajua. Kwa hiyo ni kitu kikubwa, na kwa mziki wa Tanzania ulipofikia, kwanza wao kuja tu huku wamekuja kwa sababu ya mziki.
Yeah, true.
Umeelewa? Bila mziki wasingekuja.
Yeah.
Inamaanisha tunafanya kazi kubwa na nzuri.
Yeah.
So tuko vizuri, tuendelee tu kuongeza juhudi, tutafika, kwa sababu ni bado we have a long way to go.
Yeah. Noma sana.
Yeah.
Style yako nywele bro, hii ni ina muda gani so far? Maana toka tumeanza kufahamu style ni cut fulani zikogo pale pale.
Ah, I sikumbuki by the way. Sikumbuki. Naongezaga way nini? My baba, shout out to J for the baba by the way. Ndio kinyozi wangu. Kwa hiyo sijui, sikumbuki muda gani, lakini napenda. I just love to be clean like this.
Yeah.
Yani mimi naoga sometimes ni mvivu, yani kuweka nywele, sijui kufanya nini. Kwa napenda tu nikiamka naoga na brush nywele, then I'm gone, yeah.
Yeah. Noma sana. Tuanze sasa ku drip check kuanzia miwani yako, outfits mpaka chini.
Yeah.
Tunaanza na miwani. Imeendaje yenyewe?
Hii ni Celine.
It's a brand mzee, noma.
Yeah, this one nimepata zawadi, kuna rafiki yangu alinipa. Yeah, sijui how much is it, lakini Celine.
Oh yeah. Earrings fulani hivi. Nakshi fulani kama za diamond hivi.
Yeah, hizi ni Ireni. Alafu sasa mimi uzuri vitu vyangu vingi sana napewa na watu, to be honest.
Acha.
Yeah, hata hizi nilipewa na mtu anafanya naye kazi, yani ndo ana own kiwanda, ndo partner wangu wa biashara African Boy, anaitwa Emily.
Okay.
Aliniletea hizi, alinunua Hong Kong, so sijui pia alichukua kiasi gani.
Oh. Aya, tunakuja shingoni.
Yeah, hizi hapa, hii hapa, yeah, hii hapa nilinunua, hii nilinunua mwenyewe by the way.
Kwenye baridi. Okay.
Yeah, lakini I don't say the price.
Sasa price ndo mchongo sasa watu wajue imeendaje.
No. I don't say the price, but it's gold na diamonds.
Gold na diamond.
Yeah, ziko tatu, but I don't say the price, yeah.
Noma sana. Aya, outfits hii hapa ya kikoti.
Hii koti ile nilichukua wakati nimesafiri. I don't know this one.
Na ni brand gani?
Nilichukua wapi? Hii ni brand ya Kikorea.
Okay.
Hii pamoja na hii, it's a Korean brand. Unajua wa Korea wana brand zao. It's not any big brand, lakini ni ya Kikorea kwa sababu iko tofauti kwa ina logo ya.
Yeah. Na ulichukua shilingi ngapi?
Hii ni plain t-shirts. Sikumbuki kwa sababu nilinunua nguo nyingi by the way.
Okay.
Na hii t-shirt plain, hii nadhani Zara.
Oh yeah.
Yeah, plain. Hii na hii tulinunua sawa. This is Air Force Ones.
Oh yeah. Hiyo inaendaje?
Yeah, no. No, nilikuwa nimenunua vitu vingi lakini Air Force Ones nadhani dola nakuwa dola 120, dola 120 au dola 100, that's the price.
Okay. Yeah.
Socks ni AFB ya African Boy.
Yeah. Oh yeah.
Yeah, that's it, bro.
The rings bro, how much in a cost is?
Yeah, hii rings mtu alioniletea hizi kaniletea na ring pia. Aliniletea hii rings na hizi hapa. Huyo ni wangu, yeah.
Mkononi bado tujaangalia kwenye saa.
This one I got it for my wife. Yeah, my wife gave it to me. Nadhani hii ni Nigerian brand. Yeah, sitaki kuitaja sana lakini my wife gave it to me, alinipa hii zawadi.
Okay. Pete yako ndo ina gharimu shilingi ngapi? Na ni nakshi fulani kama za diamond hizi, eh?
Yeah, it is my wedding ring. Hapa ni nimeitengeneza kwa Sabena Jewelries. Hii ni white gold na diamonds. Yeah.
Shilingi ngapi ulitengeneza?
Hii Sabena kwa sababu nilinunua nini kwa wakati mmoja, but white gold na nini.
Okay.
It's like kama dola 4,000 nadhani.
Dola 4,000.
Kwa kama dola 4,000, dola 4,500.
Oh yeah.
White gold, yeah.
No, umetisha mwanangu. And all the best for your music bro. Peace.